Kote nchini Marekani, mapambano kuhusu kanuni za sehemu za kazi zinazotaka watu wapatiwe chanjo dhidi ya COVID-19 yanazidi kupamba moto. White House inapanga kujibu wiki hii amri ya mahakama ya kusitisha kwa muda maagizo ya serikali kuu kuhusu chanjo kwa biashara zenye zaidi ya wafanyakazi 100. Baadhi ya majimbo, biashara na makundi ya kidini yaliwasilisha kesi wakidai kuwa maagizo hayo ni kinyume cha katiba. Utawala wa Biden unadai ni muhimu.
There are times where we recognize that
Kuna wakati ambapo tunatambua kwamba maamuzi yetu yana athari pana kwa watu wanaotuzunguka. COVID imetukumbusha kuhusu hilo, na ndiyo maana aina hii ya mahitaji katika sehemu za kazi yatakuwa sio tu yanasaidia, lakini ni hatua muhimu kuchochea njia ya kuondoka kutoka janga hili.
Utawala wa Biden unasema ni jukumu la serikali kuu kuweka na kuimarisha kanuni za usalama katika maeneo ya kazi. Lakini baadhi ya wabunge wanasema maagizo ya COVID-19 yamekwenda mbali mno.
I don't think people want this decision.
Sidhani watu wanataka waondolewe fursa yao ya kufanya maamuzi. Sidhani kuwa wanataka maamuzi yawe yanatoka kwa serikali kuu na walazimishwe nini cha kufanya, kile ambacho wanataka kufanya wakifanyi.
Huku zaidi ya watu wakiwa wamesaini kupatiwa chanjo kila siku, baadhi wanahoji iwapo kanuni za serikali kuu zitaweza kufanya kazi ifikapo Januari na zinafaa kuzipigania.
Point. We need to ask ourselves, what is our goal?
Kutokana na msimamo wa sera ya umma, tunahitaji sisi wenyewe kujiuliza lengo letu ni nini? Tumewapatia chanjo asilimia 81 ya watu wazima walio na umri wa zaidi ya miaka 18. Wapi tunahitaji kwenda na kwa gharama gani ambayo tuko tayari kulipia katika misingi ya mgawanyiko wa kitamaduni na changamoto?
Wakati idadi ya kesi mpya za COVID-19 zinaendelea kushuka nchini Marekani, kesi za ziada 70,000 ni miongoni mwa zile ambazo zimerekodiwa kila siku. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa hii ambapo White House inatarajia kujibu wiki.